Hatakuwa na mtoto atakayemletea heshima, hatakuwa na mtoto atakayerudisha utukufu alionao. Kwa nini? Kipindi cha ujana huyu mama alimwagiwa uzinzi, ukahaba. Kipindi cha ujana huyu mama alifanya asiyofaa. Na mimi nataka niseme, kila mzazi aliyeko hapa nisikie, watoto wetu tunawafuta kwenye hizo roho. Kila mtu aseme, ikiwa nilikamatwa ujana wangu, mtoto hata nitesa, binti yangu hata nisumbua, kwa jina la Yesu. Anasema kipindi cha ujana cha usichana wake ndiko alikofanya mambo yasiyofaa. Mikataba kuwa na watoto wenye heshima waliondolewa, watoto ambao watakuja kushika mji wako walitolewa. Kwa nini? Kipindi kile walimimina ukahaba, hakumimina watoto wastaarabu, hakumimina watoto watakaorudisha utukufu wako, hakumimina watoto watakaoleta heshima. Ni kwa nini? Kabla hajaolewa anasema aliwajua wapenzi wake, alijua watu wengine kabla hajaletwa atakayeleta kizazi. Natamka katika jina la Yesu, ukiwa huko ndani ya New Chemchem unakaa hapa, nafuta ukahaba kwa mabinti zetu. Amen. Kila mtu anyoshe mkono juu namna hii. Kila mtu aseme, ikiwa kama Ezekiel, sitakuwa na kizazi cha aibu kwangu, kwa jina la Yesu. Sitakuwa na kizazi cha aibu, kwa sababu mambo ujana wangu nayawekea ukuta, hayatanilipa kisasi mie, hayataleta matokeo ya uharibifu niliokuwa nao. Na mimi nasema nasubiri harusi ya mabinti zetu, nasubiri harusi ya vijana wetu. Hatutapitishwa na wao, wala watoto wetu hawatakuwa na wapenzi ambao walitutesa, hawatakuwa na wapenzi wa Misri. Kila mmoja akatoke Misri leo, ili tuwe na vizazi vinavyotuheshimisha. Sitakubali mtoto wangu ateseke kama mama yangu. Sitakubali binti yangu ateseke kama bibi yangu alivyoteseka. Ni kwa nini? Anasema kwenye Isaya, kwenye Ezekiel, nisaidie tafadhali. Ezekiel 16 mstari wa 44. Ezekiel 16 mstari wa 44, kimbia anaposema.
Tazama, kila mtu atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Haisemi hivyo. Haisemi hivyo. Soma mstari unaposema. Ni kejeli, hiyo ni kejeli.
Tazama, tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo.
Kama mama ya mtu mmoja. Yaani kama na kejeli fulani. Kila mtu aseme hata nizungumza nikiwepo. Nafuta vinywa vyao. Futa hivyo vinywa katika jina la Yesu. Sema mtoto wangu hatafananishwa na mimi. Kwa jina la Yesu. Sema hatapata mtu mkubwa wamkatae. Anasema huyu binti unayemchukua ni kama mama yake. Huyu mtoto unayemchukua, nyumba ya fulani haikaagi na mtoto mwenye akili. Maana ukimwoa huyu mtoto ukimleta kwetu, huyu ni kama mama yake. Yaani tabia za mama yake ziko kwa binti yake, tabia za baba yake ziko kwa kijana wake. Huyu mtoto kama unachukua mtoto fulani, sisi wakwe tunamkataa. Familia fulani haitaki msichana. Ni kwa nini? Ana muondoko kama mama yake, ana masifa kama ya mama yake, mienendo yake inafanana na mji wa familia yake. Pia tena kelele, sema mtoto wangu ataunganishwa na matatizo nilionayo. Mtoto wangu ataunganishwa na mienendo nayo nayo. Nataka niseme hivi, kuna watoto ambao wana sifa njema, mama yake akisimamishwa, yule mtoto analaaniwa, yule binti haolewi. Na ukichunguza mazingira ya mabinti wengi, wanapataga heshima nyumbani, wanaenda kwa waume zao. Wakifika kwa waume zao, hatujui ni roho gani inainuka. Unashangaa yule binti anazaa hapa anarudi, lakini anapelekwa mahali penye utukufu, Anapelekwa nyumba yenye magari, yenye farasi. Akifika tu, ukoo wa nani? Minja. Basi watoto kina Minja wa kike hawaoleki. Ukimchukua hatadumu. Madhara ya mama yake anaenda kumpiga mtoto akiwa kwa mume wake. Tabia za mama yake. Kuna kitu nimefundisha wiki nikasema, zuia usimzungumze baba yake mbele ya binti uliyemzaa. Yaani usio unamteta mume wako mbele za binti uliye naye. Maana mwisho wa siku hicho unachokisema huyo mtoto atajua ndio maisha. Usikubali binti wa familia yako ajue matendo unayoyatenda. Ni mwiko mtoto wako wa kike kujua uchafu unaofanya. Bwana asifiwe. Ni mwiko msichana wako kugundua yu hapa ni mgeni wako anakuita. Nisameheni sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie ni mwiko kijana wako uliyemzaa kujua uchafu wako. Maana hiyo ni roho itakuja kusababisha baadaye tushindwe kufanikiwa, baadaye tushindwe kumtukuza Bwana. Na saa nyingine msinitese jamani, mitabia yenu mnajua nyie wenyewe. Ifike mahali roho za kina Ohola ziondoke kwenye kanisa la New, maana kanisa la New Chemchem halina walevi. Kanisa la New Chemchem lina watakatifu. Kanisa la New Chemchem halina wazinzi. Kanisa la New Chemchem lina watakatifu. Kanisa la New Chemchem halina mamama na mimungu watu. Kanisa la New Chemchem limebeba watakatifu wanaokwenda mbinguni. Limebeba watakatifu wanaotafuta Bwana. Limebeba watakatifu wa Mungu. Kanisa la New Chemchem halina matendo ya Misri, halina vitu vya Misri. Mwangalie jirani yako, mwambie tabia, mwambie tabia ulizonazo kwa hapa Chemchemu, iko siku utapatoka. Bwana asifiwe. Kanisa la New Chemchem halina wazinzi, halina walevi. Hebu angalia jirani yako machoni, mwambie kanisa la New Chemchem halina wazinzi. Mbona kama unamuogopa? Mwangalie sikio.
Kanisa la New Chemchem halina wazinzi.
Mbona mnachekeana?
Kanisa la New Chemchem halina wazinzi. Ndio.
Mwambie kanisa la Chemchem halina vidumu.
Kanisa la Chemchem Halina vidumu.
Hivyo vidumu vikumwagikie.
Na iwe.
Hivyo vidumu vikadhalilishe mji wako. Hivyo vidumu vikadhalilishe boma lako, liache kanisa. Kanisa la New Chemchem lina watakatifu. Kanisa la New Chemchem lina watu wanaoogopwa. Kanisa la New Chemchem lina watu wenye hofu ya Mungu. Kanisa la New Chemchem lina watu wanaoona wakaoleka. Kanisa la New Chemchem lina watu wanaokwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hizo tabia ulizo nazo, hiyo ni Mwambie jirani yako wewe sio hora. Mbona kama unabembeleza? Mwambie wewe na roho zako. Acha! Linajifanya lina